Juza nini inaendelea ndani ya nchi yetu nafasi zingine, kila sana wakati tuko na kuinformer. Naona foto ya Vieux Deo Binyetio, chef de division ku DGI Nord Kivu Goma. Na shangala namuona iko na sahani iko na kunywa kama sijue kama ni masupu, ndio munaona kufoto hapa. Mtu mkubwa sana huyu, sijue anafika Rumangabo aye. Eske ba M23 balimurecruter anatenda kufanya kisoda wala maraki naishiwa sana, sijue ni phénomène gani, ni nini njo iko napita hapa kwetu. Vraiment Mungu ye peke. Alikuwa chef de division ku DGI chargé na finance. Selon batu wa société civile ya Sud Kivu kule kote ya Ngweshe, banalalamika, banasema M23 wakati biko napigana na bazalendo, bakipigana na bazalendo fasi fulani, bazalendo bakibarepousser, après kubarepousser bona bo bakikuya kuréussir kurepousser bazalendo, banarudia mwele mungini, bo biko nafikia njo population, banafikia kumassacrer njo population. Sasa batu wa société civile ya kule maeneo ya Mangweshi banalalamika, banasema hivi, banasema mu chefferie ya Ngweshe, zone ya Walungu, kama quartier Kamisimbi, sijue kama zone kama Muku, sema baliingia pale bakamassacrer 70 personnes mwa ile eneo 70, sababu hii siku yote walikuwa biko napigana na bazalendo ile maeneo, lakini wakati baliingia pale asema baliua 70 personnes cash. Na ukiangalia mamaiti zinaonekana, mamaiti zinaonekana. Ingia muma groupe ya WhatsApp utaona mamaiti na utaona mavoice zenye batu ya kule banazitia. Watu wa société civile banalalamika tena, asema baliua sept personnes Giamba, bakaingia pia brasserie bakaua ingine sept personnes. Maana yake mauaji yenye ko napita mumungini ni kiholela, ni mauaji yenye unasikia mauaji ya kutisha ya kusudi. Tunakosa kama mpango ni nini? Eske Corneille Nangaa vraiment hawezi kuona hii vitu akapima kuongea na batu yake bakapima kurégler hivi vitu, sababu haiko mzuri kuwa tena massacrer population wakati muko nasema nyie ni bakombozi, mnakaa gomboa population kuma problème yenye biko nayo, tena muko na baua kila siku, mnakuwa nyo napunguza population. Si ni hatari vraiment? Corneille Nangaa, tulikuona hapa juzi, ulikuwa uko nacheza, ulikuwa unatosha kwanza stress, haiko mubaya, lakini ndugu yetu, kama unatufataka vraiment, si upime kuongea na basoda yako baache kumassacrer nini, baache kumassacrer population. Tunakuomba sababu tulishashikwa mateka. Après kushikwa mateka inaomba tena kuendelea kukuwa naua batu benyewe. M23 inaua, habakuwa nina bunduki, habakuwa nina kisu, ni kuanja tu kumassacrer population. Leo bako na kuangalia tu, bakikuangalia kusura hivi banasema wewe unafanana mzalendo, banakuua. Bakikuangalia kusura hivi banasema ah, huyu aliongea na bazalendo jana, banakuua. Sasa hii ni nini vraiment? Hata Kinshasa yenye uko nasema unaenda kumfukuza Tshisekedi, hivi njo vitu vitakuwa? Basi tunabaomba mupime kwanza kuongea na batu yenu, bapime kwanza kupunguza. Hauwezi kuua mtu kumwangalia tu kusura asema huyu ni mzalendo, unaua. Hauwezi kuangalia tu mtu kusura unasema asema ah, huyu aliongea na FDLR jana, unaua. Hauwezi kuua. Donc il faut kujua kama sie bote ni banadamu. Wakati uko naua batu, eske wewe njo mwenye utaishi milele? Wakati uko naua batu, aujue kama na wewe ni mutu tu, na wewe unaweza kufa wakati yoyote, anytime unaweza kufa. So tunakuomba ndugu yetu Corneille Nangaa, pima kuongea na batu yako, bapime kupunguza kwa hali yenye biko na massacrer batu, vraiment haiko mzuri. Nyangezi sai, Nyangezi moto imewaka. Moto imewaka, manake masasi imekuwa mingi mpaka bametosha batoto ku masomo, bamebarudisha kunyumba tena, batoto bamekimbia ovyo ovyo, na hii njo iko nafanya tena banafunzi bamekuwa na kufa kufa ovyo. Kama unataka video utaenda ku compte ya nini ya Congo Info 75, nawaza video iko kule. Hali imekuwa mbaya sana Nyangezi, manake masasi mumungini ni ajabu. Katika mikutano ya Amerika na Senegale, president wa Senegale amemféliciter Donald Trump na kumwambia kama kumremercier kwa kuwa amekuwa partisan de la paix, ni mtu mwenye amesaidia kuleta amani selon byenyewe president wa Senegal iko namwambia Trump, anamwambia vraiment umesaidia kuingiza amani mudunia, Na kusaidia Kongo, sababu Kongo imeteseka siku za mingi. Vraiment tunakusupplier ujikaze, uingize amani Kongo kabisa, amani ya kudumu, manake musaidie bakongole bapate amani, sababu wale batu wamesouffrir siku za mingi. Après ça, jibu ya Trump njo ile yenye muko naona ku video moya hivi tulitia ku Congo News Info, tuseme ku Congo Info 75, iko Trump iko najibia na anataya date yenyewe ba président wa Rwanda na président wa Congo batakutana kule États-Unis d'Amérique kwenda kumalizia habari ya masignatures, kisha Congo batafanya pia maaccord commercial na États-Unis d'Amérique. Na kufatana vita yenyewe imetokea leo le 10 NYANGEZI asubuhi. Batu ya société civile banalalamika, banasema kama M23 njo ilikia kuattaquer leo asubuhi, sababu bazalendo bali batoshaka ile eneo. Sasa M23 wakati ilifika njo imebaattaquer kama Weza, Mulende na Businga, ile maeneo eneo ya kule. Sasa M23 ilitokaka wakati balipiganaga na bazalendo, siku zinapita M23 ilitokaka. Sasa njo ilirudia, njo sasa vita imekuwa, maana yake masasi siri masasi. Barebelles ya Twirwaneho, kama njo Twirwaneho aba baalliés ya M23 benye banakuwaka huku Minembwe, bana publier communiqué le 8 juillet, banasema bako na tayarisha opération moya ya nguvu sana yenye batapigana na FARDC. Na communiqué yabo bamepana kule Minembwe, Sud Kivu, donc kule Minembwe, sababu wakati balisikia kama FARDC na publier communiqué ya kufanya opération siku zinakuya, mara moja nabo bakapublier yabo communiqué, banasema banatayarisha opération moya, manake itakuwa grave, manake batapigana, manake itakuwa ni hatari. Na aba Batwirwaneho benye banasema batafanya opération yenye itakuwa grave, lakini banaanza lia, banasema bako naona drone za FARDC ziko nakuya kufilmer manini maposition yabo, donc inaonekana kama FARDC inataka kupigana nabo. Batu banasema batafanya opération ya grave, ameme ta banaanza kulia, banasema tuko naona ma drone ya FARDC inakuya kufanya patrouille maposition zetu. Lakini nabo banaonesha video yabo yenye bamepublier, balisha chimba chimba mashimu mashimu bimahandake handake kwenye banafichama fichama, donc maposition yabo njo kwa ile mashimu yenye banachimba chimba njo kwenye biko naanza kulia. Banalalamika, banasema tuko naona manini madrone ya FARDC iko nakuya kufilmer maeneo yetu yenye tuko, donc maposition zetu bya vile. Mnakumbuka hapa sasa hivi kulikuwa avion yenye ilipigwa pale yenyewe, selon information ya batu benye biko nasema, wanasema kama hii avion ilitoka Rwanda ikapeleka mamunition kama na maarmement pale, lakini wakati ile avion ilikuwa imepigwa batu bote balikuwa habayajua information, lakini tayari tuliiona ku X, ye Moise Warugabo alikuwa déjà sha publier na akasema kama ilikuwa avion ya ba humanitaire. Kitu kya kushangaza, avion ya ba humanitaire haina hata logo moya ya ba humanitaire. Sasa donc kubielewa ni nguvu, sababu unajua maavion za ba humanitaire, magari za ba humanitaire hizi ma ONG internationale zinakuwa na malogo yabo, lakini ile avion ilikuwa haina logo yoyote ya ba humanitaire. Sasa hatujue kama ni ba humanitaire bae benye biko na avion yenyewe haina logo yabo. En bref, njo vile kiongozi wa Batwirwaneho anasema bako na opération yenyewe banatayarisha, FARDC vraiment ijitayarishe, batapigana ikiwezekana kufukuza FARDC fasi yote mpaka Uvira. Kalongo msheferi ya Bashali kote ya Masisi, viola komba imekuwa kule, maana yake bamepigana sana bazalendo na basoda ya M23, moto kabisa imewaka. Na kufatana na information yenyewe tumeisikia ni kwamba bazalendo bameréussir tena kubarepousser basoda ya M23. Travaux ya réouverture ya aéroport ya Goma imeanza tena na iko exécutée na MONUSCO. Imerecruter batu fulani fulani juu baanze kunini ku sukula na kutosha madéchets, sababu munajua kama hapa ndani pia ya aéroport kulikufaka batu ba mingi sana basoda soda. Hizi siku zote mamaiti ilikuwa ikingali tu pale. Sasa waliengager batu bende baanze kwanza kutosha na muna muko mabuchafu ya mingi, maeffets militaires na vitu vya mingi mingi, kuma maiti zenye ziliozea tu pale.
Donc aba batu batakuwa kabisa na kazi ngumu, batakuwa na kazi ngumu. Peut-être itaomba kuita na nini na peut-être na ba Croix Rouge juu bakwe natosha mamifupa ya batu. Tuliona hapa sasa hivi aba batu ya Croix Rouge na MONUSCO, tuliona video yabo yenyewe balikuwa biko naonesha kama mamaiti mpaka sasa maeneo ya aéroport, mamaiti mpaka sasa zilikuwa zikingali na zinaozea pale. Hata pia ukiangalia reportage ya France 24, TV5 tumeviona. Acha nikuoneshe video kidogo uone kisi vitu vilikuwa.
Faire des groupes avec des brouettes et on va finir le travail. Il va y avoir des restes et tout. Après, le camion va venir, de feu, on va mettre de l'eau. Donc aujourd'hui, on va un peu nettoyer tous les espaces qu'on a fait. On va aller le long du tarmac, hein, là on a fait déjà. Et puis on va aller au fond, il y a aussi là-bas une place. Donc je préfère que vous emmenez tous les brouettes d'ailleurs. Hein. Et puis on s'arrête là. Peut-être il va y avoir quelques petites tâches. Il y a le hangar. Edward, we are clear to clean this hangar or not?
Yes, please. No.
Okay.
At around 11 o'clock, I'm waiting. They have some other issues. They will come. They will check themselves.
Voilà.
And then we can do it.
Voilà. Donc ça va être léger, mais ça va être de précision. Donc tous les papiers, tout, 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 on rassemble, on met dans le camion, et puis on nettoie un petit peu. Voilà, et puis on rentre. Aujourd'hui, on a été renforcé par les deux équipes qui sont supposées venir tous les jours, parce qu'on va attaquer la partie du gazon. D'accord? Donc ils vont commencer à venir pour qu'on attaque cette partie gazon. Ils vont nous accompagner nos consultants pour être avec nous. Quelqu'un il annonce
By the Which
avec des experts dans la matière jardinage et tout ça.
No. Now from here up to the tower terminal B, we can do it.
Est-ce que c'est clair? Ok? Donc, pas de photos comme d'habitude.
We cannot cross after the tarmac to the runway side.
Et je passe le mot à Bruno, si tu veux dire deux mots. Comme ça, on peut.
Oui, bonjour à tous pour tous ceux que j'ai déjà vus hier. Donc, comme je vous l'ai dit, on a amené l'équipe du NMAS. Le commandant des EOD Bangladeshi est aussi venu avec son équipe. Les équipes sont là en permanence, en stand-by. Comme je vous l'ai dit, si vous tombez sur quelque chose de suspect, n'hésitez pas à le signaler et ils interviendront. Par la suite, lorsque vous commencerez à attaquer l'herbe, l'équipe sera immédiatement près de vous. Le chef d'équipe qui sera en permanence ici, il s'appelle Pichou. Il vient d'Afrilab. Comme je vous l'ai dit, tous les personnels des équipes sont des équipiers qualifiés, EOD 3. Il y a l'ambulance également pour les évacuations sanitaires. Ils vont appliquer les procédures de sécurité standards internationaux. Vous allez travailler en sécurité. Si vous avez un doute, allez les voir. Et n'hésitez pas. Vous allez voir au fur et à mesure des jours, tous les matins, on vous fera un briefing sécurité en fonction de la zone. Tiens, Pichou, viens. Alfred. Robert est là aussi. Ok. Donc, Pichou, ce sera le chef d'équipe qui sera en permanence ici avec son équipe. Et son infirmier, lève la main, ici. Et tous les équipiers, vous les voyez là-bas, Mimi et compagnie. Tous des gens expérimentés. Vous aurez également présent soit Robert, soit Alfred, officier opération du MAS, pour aider à la coordination. D'accord? Est-ce qu'il y a des questions dans l'immédiat? Pas de questions. Major, do you want to say something that I might share with them in French?
We can assure them they will not be affected by the EOD and other things. So first we will go, then they will go, so they will be very safe. It is their border, they will be very safe. They will be very sure that there will be no EOD, when we are crossing. But if they find anything suspicious, I believe that many of them understand English. So if they find anything suspicious, they can call.
Donc, je confirme que vous aurez aussi sont présents pour vous accompagner, pour assurer votre sécurité Que ce soit son équipe ou l'équipe du MAS, avant que vous alliez travailler dans des endroits douteux ou suspicieux, bien faire une première inspection. Et de toute façon, quoi qu'il arrive, si au cours de votre travail, dans la zone où vous êtes, vous voyez un engin suspect, vous le signalez, soit auprès des équipes bangladeshis si elles sont dans votre zone, soit auprès de l'équipe UNMAS si c'est dans leur zone. D'accord? Dernier point, je vous présente aussi donc Médard, qui est le chef des opérations adjoint, qui sera là aussi de temps en temps pour la coordination. Voilà. Sorry.
Est-ce que vous avez pris assez de brouettes?
Oui.
C'est bon, ce qu'on a fait hier.
Basi vile njo bitu iko na bale njo benyewe panaanza kwa mara ya kwanza kutumika ile kazi, lakini ni kazi ngumu kweli kweli. Na habari ya ancien chef d'état-major général ye Christian Tshiwewe, donc selon information banasema habakumufunga, lakini balimuinterpeller sababu kulipatikana mafuite information kuhusu yeye, sijue kama na ancien régime. Sasa balimuinterpeller ku DEMIAP, hatujue gisi balimalizana, bingine tutabifata tu ku information sababu hatuwezi jua bitu ya ndani ya gouvernement, hatuwezi bijua. Sie tunasemaka venye tuliona na tunafanyia kwa analyse, malgré baswadi za Kongole bamwa bameanza kutuattaquer, tusiseme, tunyamaze kimya, wakati hatutukane mutu, hatuna problème na mutu, tuko tuna analyser politique kunapita ndani ya nchi yetu, lakini inalumiza bakongole benye Banyarwanda habaseme kitu, banajinyamazia hapo, lakini bakongole sasa njo benyewe bamekuwa pale mustari wa mbele kuanza kutuattaquer, kututukana, kututishia maisha kila siku, bako natutishia maisha. Bandugu, kuko kitu kenye kinanishangazaka mie. Kuko pasteur moya ni wa Kameru. Huu pasteur wa Kameru anakuwa na game yenyewe anakuwa na play mwa ile kanisa yake kila wakati. Président akipita ndani ya Kongo anasemesha katoto moya hivi, kanaanza sema, anaanza kauliza "Qui es-tu?" "Je suis Felix Tshisekedi." Anaanza kauliza, donc sijui hata nikufasiria hai. Sasa hivi kuko video yenyewe iko na circuler, kale katoto kako na pepo ya Felix Tshisekedi ndani yake. Siku zinapita, wakati Joseph Kabila alikuwa ku pouvoir, kale katoto kale kalikuwa na pepo ya Joseph Kabila. Muangalie tu, muende YouTube mulombe, mutaona. Siku zinapita pia kale katoto balikasemeshaka kalikuwa na pepo ya Paul Kagame. Kale katoto maake bamekuwa na watu wanapiga mikono, wanaona ni kweli. Maanake kila wakati anakuwa anachezesha kale katoto, banaanza kaombea, kanakosa kenye kiko wako na mapepo, kisha kanaanza taya "Qui es-tu?" "Joseph Kabila." "Qui es-tu?" "Oh, Tshisekedi." "Oh, moi je suis Paul Kagame et je suis là pour détruire le Congo." Donc tunakosa kama ni aina gani ya injili ya kumanipuler batu, kukamata tu batoto kuanza kubafanya batumwa, baendake naongea vitu vyenye abiko. Donc vitu gisi biko utaona binakuwa naonekana kama ni huyu papa yeye peke nyo anakuwa anasukuma tumapepo tule tumapepo ndani ya mtu, tunasema vinye yeye anataka juu sababu haiko normale. Sasa hii ni injili ya marque gani? Mtu anashindwa kuhubiri injili, anaanza kumanipuler batu, baendake anasema "Oh, mapepo, oh." Donc zake pepo zenye anaombeaka ni pepo za baprésident, pepo za baprésident njo benye yeye anaombeaka. Sasa hivi banakuwa na Felix Tshisekedi. Siku zinapita alikuwa anaombea mapepo ya Joseph Kabila. Siku tena zinapita alikuwa anaombea mapepo ya Paul Kagame na watu wengine. Sasa hii ni système gani ya injili? Ni injili ya marque gani? Si njo bana unaona kama batu biko napotea, una Biblia nasema "Mon peuple périt par manque de connaissance." Ata njo kukosa connaissance yenyewe, ata njo kuwa bumbafu yenye mu maisha. Ni aina gani ya injili na ni aina gani ya mapepo yenyewe nataka tu ba président? Sasa ye pepo zake ziko tu ba président. Sasa après kumwombea pale hakuna hata kitu ya maana yenyewe inakuwa natoka. Bana kwa sababu nacheza game, ukafuata ile video unaona akaambia toka, unaona katoto kanasema sitatoka. Donc inakuwa discussion Na batu benye biko mwele kanisa banikala bako na cheka cheka, wanakuwa namuita papa daddy, banaona kama ni vya kweli. Oro huyu mutu siku tunacheza game hii, si ni game tu, tunakosa kama baafrike bichwa inatumikaka wala hapana. Kweli kuelewa ni nguvu juu sijue kama Afriki mtu mzima tu mwana kulaka bugali, unaona tu kanisa ya kuombea tu mapepo za wa president, eh? Ah, Yesu wangu, nashindwa hata kama niseme nini. Mungu yeye peke vraiment. Basi kwa mwisho tunaona kuko manifestation ku frontière ya Bunagana na Congo. Banaandika banasema les frontières sont déjà opérationnelles. Hatuyajua kama iko opérationnel juu ya nini, eske ilifungiwaka? Point d'interrogation. Mimi na Bunagana ilikuwa tu wazi. Sasa objectif ya hii nini, hii manifestation bako nafanya pale, banakuwa sa wenyewe banafungula frontière, sielewe sababu frontière inakuwa tu wazi. Ile video iko Congo News Info 75, nawaza utaweza kuifata pale, utaelewa nini nyeko naendelea Bunagana, lakini mimi nashindwa kuelewa sababu mimi najua kama frontière ya Bunagana inakuwaka tu wazi siku zote, na ile maeneo ni maeneo yenyewe inadhibitiwa na nini, na M23, lakini sasa sielewe, banasema iko opérationnel, banaifungula, mbo sielewe kama inamaanisha nini.
Kumekuwa na maandamano ya wanaharakati jijini